Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Huu ndio uhakika wa mambo. Kukubali na kutokubali ni mimi na wewe, lakini uhakika wa mambo ndio huu. Mwenye akili hatakiwi abebe hamu ya dunia. Dunia haifai. Hamu ya dunia si jambo moja. Utaishi vipi? Utajitibu vipi? Utakula vipi? Utalala vipi? Utaenda vipi? Utarudi vipi? Ni mambo mengi hamu ya dunia. Kwa nini usibebe hamu ya dunia? Kwa haya nitakayokukuelezea, kuwa na hakika hakuna yoyote atakayekuwa akupenda mapenzi aina yoyote waweza kumgawanyia ile dhiki ulionayo. Hakuna, hakuna. Ukiwa na dhiki hakuna kwamba ha basi tugawanye hii ni dhiki. Na yeye aweza kuwa na dhiki kwamba wewe una dhiki, lakini si maana amekupunguzia ile dhiki yako. Hakika hakupunguzii. Sema si haba ngaa nimepata wakulia naye. Ingekuwa si haba ngaa nimepata wakutofanya, kwa sababu tatizo ni usilie, sio kwamba tatizo kupungue kile kilio. Usilie kabisa. Tatizo si maana ipungue dhiki, tatizo ni kuwa usiwe na dhiki. Sasa utasema si haba ile dhiki nilonayo angalau nimepata watu wamenipunguzia. Kwani wewe ulikuwa unataka uwe na dhiki nusu? Ulikuwa unataka uwe na robo dhiki? Ulikuwa unataka usiwe na dhiki kabisa? Kule kuwa wao wameshirikiana na wewe katika lile tatizo, au wamekuliwaza, wamekupumbaza, hakika si maana wamekupokonya ile dhiki sasa huna tena. Ni maana na wao wamejitia dhiki kwa kukuona wewe una dhiki, lakini hakikatan hakuna awezao kushirikiana na wewe kihakika katika dhiki yako, wala hakuna anayeweza kubeba kwako wewe mazito, kukuchukulia yale mazito ulionayo. Mazito ulionayo utabaki ni yako wewe. Hata akiwa yeye atayabeba, yeye na yeye atakuwa ameyabeba kama wewe ulivyoyabeba. Wala hakuna awezao kukesha badali yako wewe. Wakati umepangaa, umekosa usingizi kwa jambo lilokukuta, hakuna za kuambia basi wewe lala niache mimi hayo machungu, hiyo dhiki, hiyo hamu, hiyo ghamu nitaibeba mimi, wewe lala. Hakuna, hata kama akupenda vipi. Maana hakuna anayependa kama mzazi. Usisikie, hakuna anayependa kama mzazi. Yoyote atakayekuwa adai ya kupenda wewe hawezi kukupenda kama apendavyo mzazi. Hata ule mzazi wako hawezi kukwambia mwanangu lala, mtoto wangu lala, mimi nitakesha badali yako wewe. Kuwa na hakika, wakati utakapovunjika Ile nishati yako itakapovunjika, furaha yako itakapovunjika, appetizer yako, hakuna anayeweza kukuungaunga. Hakuna. Wataweza kujitahidi kiasi fulani, lakini hakuna anayeweza. Wewe mwenyewe ndio utaweza. Kuna mambo mengine ni mimi na wewe kutaka. Hata mtu akataka kutusaidia, ikiwa sisi wenyewe hatujataka, hatuwezi kusaidiwa. Usitafute thamani yako katika nyoyo za watu, itafute thamani yako katika moyo wako wewe mwenyewe. Ni wengi watakufanyia mujamala, Kiswahili husema watakupaka mafuta. Ah, mashallah wewe, ah, mashallah. Lakini dhamiri yako, wajua dhamiri, sijui kizungu yaitwa nini. Wazungu wana msemo kwambia eyes cannot be a lie, sio? Jicho halidanganyi, si ndio? Lakini hakuna lidanganyalo kama jito. Dhamiri haidanganyi. Hakuna kinachodanganya kama nini? Macho. Wengi wamedanganyika na macho, lakini dhamiri haidanganyi. Sasa mimi nikufahamishe tofauti ya dhamiri na macho, na mimi nitakuelezea chembecho wenyewe according from the Quran. Sawa? Kawaida anaingia jela, jua jela prison, ni mtu gani? Muhalifu. Pengine hamujui jawabu kwa sababu alhamdulillah, wala Mungu asitujalie tukaingia jela, hasa hizi jela za kwetu. Mmoja aliulizwa, wajua maana jela? Ile neno jela wajua maana yake? Akasema maana yake ukitoka utaambiwa, je, utafanya tena? Wewe utajibu la, ndio ikaitwa je. Je, utafanya tena? Wewe utajibu la, sifanyi tena. Maana yake zile zinganga utakazopambana nazo kule ndani hukubidi ujibu la, sifanyi tena. Sasa mtu anayeingizwa jela prison ni muhalifu, sote tukubaliana hivyo. Sawa we ni kweli ni muhalifu, sawa amedhulumiwa. Maanake kuna wengi wako jela si wahalifu, na kuna wengi wako kwenye viti na vyeo na ni wahalifu, watakiwa wafungwe jela kali sana, haswa baadhi ya serikali. Ukiiba 1000 utatiwa ndani, ukiiba mamilioni utachunguzwa. Kuna baadhi ya nchi ukiiba 1000 ndani utahukumiwa kesi yake hata yani 1000 ndo mtu aweza kuifita. Ngojea 1000 na milioni ifitikao rahisi ni ipi? Si 1000? Kitu kikiwa kile kidogo chaweza kukifita, au sio? Lakini mtu ameiba mabilioni ati uchunguzo hayaonekani tu bado. Sasa tufunge macho, yule alotiwa jela anastahiki au amedhulumiwa? Lakini sisi tunasema kwamba jela kawaida anaingia ni muhalifu. Katika surati Yusuf, Nabii Allah Yusuf alitiwa jela, kutiwa jela? Tusiangalie ilikuwa stahiki au hastahiki, manake mwenyewe alisema rabbi sijnu ahabu ilayya mimma yad'unani ilayhi, kama mambo ni haya afadhali niingie jela mimi. Wajua hayo mambo ilikuwa ni mke astarehe naye. Ala kulli hal, kule jela Mwenyezi Mungu akatwambia wadakhala maahu sijina fatayani. Kule jela akapambana na watoto wawili, barobaro wawili. Wale barobaro waliota ndoto, kila mmoja ana ndoto yake. Sitaki kuelezea zile ndoto, yatakuwa marefu. Mimi nina pointi nitaka kukupa. Wakaja kwa Nabii Allah Yusuf wakamwambia, sisi tumeota ndoto, twataka hii ndoto utufasirie. Nini munijie mimi? Hatujuani. Je, nyinyi mwanijua mimi? Hatukujui. Sasa kwa nini kunijia mimi? Inna naraka minal muhsinin, sisi twakuona wewe ni mwema. Mimi niko jela ni mwema. Hata kama macho yanakuona kwamba ni mhalifu, lakini dhamiri yetu haikubali kuwa wewe nani.
Muhalifu. Tuko hapa sisi, tuko jela sote, tumetiwa ndani. Huwaje wewe ukaniambia mimi ni mwema? Ni kwamba macho yanakuona wewe umefungwa, lakini dhamiri yangu haikubali kuwa wewe ni mbaya, kuwa wewe ni mhalifu, haikubali. Kufuata macho, kubali kufuata nini? Dhamiri. Na ndiyo saa ingine utajihisi wewe wampenda mtu, hujui sababu gani, kila ukitafuta ni kwa lipi, dhamiri yako ya kwambia mpende. Hiyo hiyo surati Yusuf, hiyo hiyo surati Yusuf, wakati Nabii Allah Yusuf alimchukua Binyamin, wale mandugu 11 10 wale walimwambia, huyu ana babake mtu mzima, hawezi tena kustahimili dhiki, hawezi tena kustahimili shida, akimkosa na huyu dendre litaingia na mtoki. Sijui alijua dendre. Sasa tufanye nini? Fakhudh ahadana makana, badali ya kumshika huyu mshike mwingine. Kwa nini nyi mkaniletea ombi kama hilo? Inna naraka la minal muhsinin. Nyi si mmenitia mimi kisimani, nyi si mmeniuza mimi, nyi si mmetaka kuniua. Hayote tulokufanyia ni macho tu yalikutuona wewe ni hasidi, wewe ni mbaya, lakini dhamiri yetu haikubali kwamba wewe ni mbaya. Dhamiri yetu haikubali kwa wewe ni muovu. Inna naraka la minal muhsinin. Tena wakaongeza na kikwazo zaidi, siku mwema tu, ni wema wema. Sasa usikubali wewe kudanganywa na watu, kubali kudanganywa na dhamiri yako. Usikubali kusifiwa na watu, kubali kusifiwa na dhamiri yako. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambiaje? Hapa ndipo watu wengi hukosea. Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi hakuna raha kama kujua maelezo ya Mtume. Tamu. Mtume atuambia istafti qalbak, siku zote usiangalie watu wasema nini, uulize moyo wako ni kweli, lakini kweli. Istafti qalbak, utake fatwa moyo wako. Sasa wewe umesoma, yani kuna mambo wewe mwenyewe moyo wako waweza kukwambia ni sawa au waweza kuelezewa vitu, shekhe leo bwana kidogo kalachenga. Wewe rudi na moyo wako. Akamalizia Mtume akasemaje? Wa in aftauka wa aftauka, mara mbili, siki? Yani hata wakakupa fatwa, hata akakupa fatwa, bado wewe rudi katika nini? Moyo wako. Waweza kumwona mtu amekosana na mzee wako, sema huyu mtu mbaya sana huyu, ananikosea mzee wangu, mwanzo rudi, huyu anaoyasema ni kweli, babangu hana makosa. Rudi mwanzo moyo wako, siangalie tu kwa mtazamo huyu afanya hivi, mwanzo rudi moyo wako. Kwa hiyo dhamiri ni kitu muhimu sana. Hii darasa ni tamu sana, insha Allah taala kesho tutamalizia, maanake kuna mahala patamu nataka kupagusia. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Usichelewe kesho, ukichelewa mimi simo. Tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis sala.